Mbele yako ni mjumbe kutoka Young Africans Munir Saidi, karibu tuzungumze naye na tumsikie kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye draw ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans anakwenda kukutana na Medeama, Belouizdad, lakini pia Al Ahly ya kule nchini Misri. Mjumbe, vipi?
Salama tu, habari zenu?
Safi, mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Tayari umeshaitazama draw na umeona wapinzani ambao mnakwenda kukutana nao kama Young Africans?
Ya, nimeitazama draw na sisi ni klabu ya mpira, tumeipokea draw. Kila mtu ambaye atakuja mbele yetu sisi tuko tayari kukabiliana naye. Tumejipanga vizuri, timu iko vizuri. Tulikuwa tunasubiri tu kwamba tujue tunaenda kukabiliana na nani, lakini ni swala la kawaida. Ukiangalia grupu yetu waliotupa, tuliopangiwa, ni grupu ambayo inawezekana tunaweza tukaqualify tukaingia na hata tukatopu ile grupu tukawa namba moja tukaenda kucheza hatua ya robo finali.
Wakati unatazama ile draw ilivyokuwa inaendelea ama ilivyomalizika tu, ulionekana reaction yako kama umetazama chini alafu ndo ukainua kichwa. Nini ambacho ulikiwaza ghafla wakati?
Kwa sababu ni kitu ambacho sikukitegemea, kwa sababu kila ambaye tulipangiwa hatukutarajia kuwa tumekutana naye. Kati ya wale wote ambao walikuwa wamefuzu, yeyote anaweza akawa ni mpinzani wako. Baada ya kulitizama grupu nikainama kutafakari kama ambavyo ni kawaida kutafakari na kitu ambacho kimetokea, lakini sio ni grupu, of course wale watu wote ni timu nzuri tunaweza kukutana nazo, ni a very strong group, na mimi naamini kwa maandalizi tulionayo na kwa usajili tuliofanya tuta qualify, tutafanya vizuri. Ni kucheza tu na karata zetu vizuri, namna ya kuwa na ratiba nzuri, tutafanikiwa ku qualify kuingia kwenye hatua ya robo finali.
Kwa hiyo kuanzia hapo, baada ya kumtazama wapinzani wenu, target zinahama na malengo yanahama mpaka kwenye robo final, kwa sababu Ahly tunamfahamu ubora wake, lakini pia kuna Belouizdad pia tunafahamu.
Of course Al Ahly ni timu kubwa. Ukizungumzia kwenye ngazi ya vilabu vya Afrika, Al Ahly ni namba moja. Lakini sisi tutakutana na yeyote katika kuyaendea mafanikio, huwezi kuchagua adui unaokwenda kupambana naye. Tutakwenda mpira ni dakika 90 na wao wenyewe watakuwa wanajua kabisa kwamba wamekutana na watakutana na sisi, tutacheza. Lakini tutapata, naamini tutapata matokeo na tutakwenda kucheza robo finali. Tunaweza kutumia mazingira yaliyopo tukapata matokeo kwenye, tunacheza mechi 5 6 mpaka kuqualify kwenda kwenye kupata pointi za kutosha kutupeleka kwenye robo finali. Inawezekana. Pia na sisi sio tatizo, ni kwamba hamwangalii upande wa pili. Tatizo mnatuona kama sisi pia na sisi wajege. Sisi na yeye sio wadogo pia. Kwa tunaenda kupambana.
Ile confidence ya shirikisho mnaihamishia huko.
Of course huwezi kwenda katika mambo makubwa bila kukutana na wakubwa wenzako. Kwa hiyo this is the time tunaenda kuprove kwamba sisi ni timu kubwa na tunakwenda kufanya vizuri, na Mwenyezi Mungu akijalia tutaqualify kwenda round ya robo final.
Ulikuwa unatazama ile draw ukiwa na mwalimu Miguel Angel Gamondi, hisia zake baada ya pale alikwambia?
Mwalimu kama mwalimu wa mpira, yeye kazi yake ni kuandaa timu. Hawezi kujipangia atakutana na nani. Kazi yake ni kuandaa timu, na timu ikishaandaliwa unamletea na wanaokuja mbele yao wote anaweza akacheza nao. Lakini kwa sababu sisi kwa leo tumeconcentrate sana na mashindano ya ndani. Leo kesho tuna mechi ngumu, tumemaliza mazoezi hapa ya kujiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho, na mechi ni muhimu. Kumbuka tumetoka kucheza hapa Mbeya juzi, tumepata matokeo ambayo hayakuridhisha, lakini tumejipanga vizuri kupata matokeo ya alama 3 kesho ili tuendelee tena na mambo mengine. Hayo masuala ya Champions League ni masuala ya baadaye. Ratiba imeshatoka, lakini sasa tunatakiwa kukomaa hapa kuhakikisha kesho tunapata ushindi na tunapata pointi 3 muhimu.
Shukrani sana.
Asante.